Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu,
Watu mnakemea shetani, kumbe hujajua mwili wako usipowekwa wakfu kwa Mungu, Mungu akaumiliki, utakusumbua sana.
Achilia damu ya Yesu Kristo. Watu wote ambao shetani aliwaleta au maajenti ambao wamekuwa karibu na wewe, oh, wameng'ang'ania maisha yako jioni ya
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Sasa siwezi kurudi kule. Nilikwambia mwelekeo, kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia na kufikia hatima njema ambayo Mungu alikukusudia. Lakini huu uharibifu unasababishwa na nini? Uharibifu wa mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu unasababishwa na nini? Kumbuka jana nilikuwa nakwambia vitu vilivyoko ndani ya mwelekeo sahihi, si ndio? Kwamba Mungu anapokupa mwelekeo sahihi, ndani yake kuna njia, ndani yake kuna nini? Ndani yake kuna maagizo, ndani yake kuna nini? Uongozi au maongozi, ndani yake kuna nini? Nini? Makatazo, restrictions. Ndani yake kuna makatazo. Nilikupa na vifungu, nilikuwa nakuonyesha kwenye Biblia. Wakati wote Mungu alipokuwa anatoa mwelekeo kwenye maisha ya watu, hivyo vitu vilikuwepo. Na kitu cha mwisho nilichokisema ni kitu gani? Mipaka. Lazima uwe na mipaka. Hata ukiwa binti hujaolewa, ni binti, ni mtoto wa Mungu mzuri, lazima ujifunze Mungu anakupa mipaka gani kwenye maisha yako. Ni mwanaume umeoa, ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, lazima uwe na mipaka. Mipaka mpaka kwenye maongezi, mipaka mpaka kwenye mavazi, mipaka. Wengine wanaweza wakafanya chochote, wakavaa chochote, lakini kuna mwelekeo Mungu akikupa wewe atakuzuia. Atakuzuia baadhi ya vitu. Hata kama unavipenda, atakwambia hivi usifanye. Makatazo, restriction. Lakini Mungu anataka akuongoze. Hata kama unajua mwelekeo kwamba naenda huku, huwezi kufika mpaka yeye akubebe hatua kwa hatua, kwa sababu yeye anajua vituo vya kupumzika. Yeye anajua vituo mahali ambapo ukifika utaishiwa nguvu, huwezi kutembea, akubebe. Kuna mahali pengine huwezi kutembea, huwezi kwenda kwa nyayo, anatakiwa akubebe, akuvushe ng'ambo nyingine. Yeye anafahamu hayo maeneo yote, anafahamu vikwazo vilivyoko njiani. Ndio maana kwenye Isaya 45 alikuwa anamwambia yule mtumishi wake Koreshi, anasema nitayavunja mapingo ya chuma na kuvunja nini? Milango ya shaba, ili kukupatia hazina za giza. Atavunjaje? Atapita mbele yake akavunje milango ya shaba na mapingo ya chuma. Sasa unaona kwa nini apite mbele? Lazima huyu mtumishi alikubali kuongozwa na Mungu. Usipokubali kuongozwa na Mungu, nani atakuvunjia hayo mageti yaliyoko mbele yako? Nani atakupitisha kwenye hizo hatua? Nimemsikia mama mmoja alikuwa anashuhudia hapa, ameimba Kijaluo, nasema Kijaluo. Ni kiko? Kijaluo. Ya. Kijaluo. Unajua mimi ushuhuda wake sio kwa habari ya kupona tu. Unajua wengine wamefurahia pale mtoto alipona. Mimi ushuhuda wake niliofurahia ni ile kubadilisha hatima. Huyu mtoto alitakiwa feli, lakini matokeo yake amepata matokeo ambayo mama yake anashangaa kwenye familia yake matokeo ya namna ile hayajawahi kuonekana. Unaelewa hicho kitu? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho Kuna kitu kimefanyika kilichobadilisha sio mwili, kimebadilisha hatima. Na hicho ndio napenda. Sio mtu anafurahia tu nimepona mguu, lakini maisha yake yamebaki vile vile. Kubadilishiwa hatima yako, kwamba walikusudia mabaya makubwa na walikusudia kwamba familia hii ni ya hivi hivi, lakini Mungu amebadilisha, ameleta heshima ambayo hakuna aliyetarajia. Ukiona kitu cha namna hiyo, kwa nini usimshukuru Mungu? Haleluya, Bwana asifiwe. Mmeelewa sasa watu wa Mungu? Kwa nilikueleza vitu vya namna hiyo viko ndani ya mwelekeo. Lakini kupoteza mwelekeo ni kupoteza dira, ni kupoteza maono, ni kupoteza thamani yako, ni kupoteza heshima, ni kuyapoteza maisha yako. Kupoteza mwelekeo ni kupoteza dira, kupoteza maono, kupoteza thamani yako, kupoteza heshima yako. Mtu aliyepoteza mwelekeo kiroho tunasema amekengeuka. Ni kupoteza dira, maono, thamani yako, heshima yako, maisha yako. Maisha yako. Ukipoteza mwelekeo, umeyapoteza maisha yako. Mtu aliyepoteza mwelekeo hana uchaguzi wala maamuzi. Ni mtu asiyeweza kufanya uchaguzi sahihi wala maamuzi, na ataendeshwa na mazingira na hali ya sasa, current situation. Mtu aliyepoteza mwelekeo, yaani ukipoteza mwelekeo huna uchaguzi wala maamuzi. Unaposema uchaguzi wala maamuzi, maana yake ni mtu asiyeweza kufanya uchaguzi sahihi, yaani hana uchaguzi sahihi. Amen. Hana uchaguzi sahihi wala hawezi kufanya maamuzi sahihi. Kuna maamuzi na kuna maamuzi sahihi. Watu wa namna hii ni watu walio na lugha hizi kwamba vyovyote itakavyokuwa, potelea mbali, mimi siogopi chochote, nimechoka. Kisikia mtu anasema nimechoka, vyovyote itakavyokuwa, amepoteza direction. Haukipati popote pale, kipo mahali sahihi, kwenye njia sahihi. Ukipita njia zako lazima upishane nacho, na hili sio kusudi la Mungu kupishana na vitu vyake. Kusudi la Mungu ni kwamba tukutane navyo. Alishaviweka tayari, alishaviandaa. Hawa watu Mungu alikuwa ameshawaandaa. Sio Sauli alianza kuomba tena, Mungu niletee hawa watu. Alishawaandaa. Sauli alichojua ni njia ya kupita ili akutane nao. Haleluya, haleluya. Sasa alipokutana nao, kumbuka kwenye mstari wa 6 anasema ukikutana nao Roho wa Bwana atakujilia. Sasa huyu mtu amewekwa mafuta, ana upako. Kwani Roho wa Bwana simjilie tu hapo hapo? Paka unawekwa mafuta hivi, unaweza ukawa na upako alafu Roho wa Bwana hayupo, si yupo maana yake. Lakini yule Roho wa Bwana ambaye atamjilia ni tofauti na ule upako alioupata. Huyu Roho wa Bwana anayemjilia mara hii haji kuja kumtengeneza kwamba umekuwa mlokole. Haji kuja kumfanya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Tayari alishakuwa mtu wa Mungu. Tayari ni taifa takatifu la Bwana. Tayari ni mtu wa Mungu. Lakini huyu Roho anayemjia mara hii anakuja kufanya transformation ya kihatima. Yaani anambadilisha awe mtu mwingine ili akae kwenye ngazi ambayo watu wa kawaida huwa hawakai hiyo ngazi. Haleluya. Sasa unisikilize. Anamwambia na huyo Roho wa Bwana atakapokugeuza kuwa mtu mwingine, mstari wa 7 anasema fanya lolote, fanya lolote uonalo vema. Kwa nini afanye lolote? Kwa kuwa Bwana yuko pamoja na yeye. Maana yake litafanikiwa. Akigusa chochote anachosikia moyoni mwake kufanya, Inafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ishara ya Roho wa Bwana kumjilia na kumgeuza imeshatokea. Sasa yale ameshaambiwa. Akiwa anatembea, alipofika Gibea, Biblia inasema kwenye mstari wa 10, akakutana na kikosi cha manabii. Alipokutana na kile kikosi, mstari wa 10, Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu. Ghafla na yeye akajikuta anatabiri. Sikiliza neno la Bwana. Hajawahi tabiri tangu azaliwe. Hajawahi. Lakini akajikuta anatabiri. Kwa nini? Amekutana na kikosi. Amekutana na kikosi. Amejikuta anatabiri. Na Biblia inasema alipokuwa anatabiri, watu waliomjua zamani wakaanza kushangaa. Ni kitu gani kimemtokea mwana wa Kishi? Sauli naye ni nabii. Amekuwa lini nabii? Mbona tunamfahamu? Mbona tunamjua huyu? Mbona tunamfahamu siku zote? Kama ni kanisani kwako wangesema mbona tuko naye kanisani? Kama ni nani, mbona tunamfahamu huyu, tunajua kabisa hata kuomba huwa hawezi kuomba zaidi. Hawezi hata kuomba. Mbona yupo yupo tu? Imekuwaje? Huu upako kautoa wapi? Hii nguvu kaitoa wapi? Wasijue mwenzao hizo siku tatu alizokuwa amepotea, alienda kukutana na Mungu huko na akafuata mwelekeo wa kimungu, na ule mwelekeo wa kimungu umemfanya akutane na watu walio sahihi, na maisha yake yamebadilika ndani ya siku tatu.
Na ndio maana nimekwambia siku tatu, kesho mpaka Jumapili. Umeanza kunielewa sasa?
Ndani ya siku tatu anarudi amekuwa mithali. Biblia inasema ikawa mithali, kila mtu anaongea habari zake, ikawa taarifa ya habari, wanaongea habari za mjini. Yule mtu tuliyemfahamu Sauli, kitu gani kimemtokea? Kitu gani kimemtokea? Kitu gani kimemtokea? Nini? Mwenzenu amefuata mwelekeo. Nataka nikwambie, walikuwepo vijana wengi kuliko Sauli. Walikuwepo, inawezekana kabisa. Walikuwepo wazuri tu. Lakini yule aliyekutana na Mungu kwanza na akafuata mwelekeo, historia yake ikabadilika. Mambo yake yalibadilika.
Kitu gani nataka kukueleza hapa? Hili somo ninalokufundisha ni somo ambalo halilengi tu ujue Mungu anafanyeje, linalenga kuyabadilisha maisha yako. Maisha yako. Na maisha yako yakibadilika, usifikiri wewe tu utaona. Hata waliokuzunguka watakuwa wa kwanza kushuhudia. Wanasema tunavyoviona kwa huyu sio vile tulivyokuwa tumevizoea, sio vile tulivyokuwa tunavifahamu. Nini? Hawaelewi kilichotokea. Kumbe wewe umefuata mwelekeo sahihi, na katika njia hiyo umekutana na watu sahihi. Na ndio maana cheki, umekutana na watu gani kwenye maisha yako? Kupita kwako umekutana na watu gani? Wengine unaweza kukuta hata kundi la kwanza hajakutana nalo, hata kundi la pili la watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kugusa maisha yako, kukupa chakula, hujakutana nao. Unaweza kukuta wako watu wa namna hiyo. Shida iko wapi? Haujui mwelekeo. Haujui mwelekeo. Hujai kuona mtu anakushuhudia anakwambia nilifika tu ofisi fulani, nilipofika tu ile ofisi wakanipokea, hatufahamiani, makabila tofauti na nini, yani ikakuta tu yule mama amenipenda kweli. Unakuta mdada anasema amenipenda kweli, na akaniambia twende nyumbani, twende hivi, akanielekeza. Hakujua kama mimi sijui hata nitaishije katika huo mji, lakini akaanza kunielekeza, akaniambia kama una kwa kukaa basi kaa hata hapa nyumbani kwa siku tatu, alafu tutaangalia tunafanyeje. Akanitunza kama vile ni ndugu yake wa damu. Unagundua huyu mtu alikuwa na kitu kinaitwa divine connection. Alikutana na mtu sahihi katika njia aliyokuwa anapita, ambaye Mungu alimwandaa kwa ajili ya kumpa mkate. Sasa baada ya hapo, hutaki kuishia hapo. Kuna watu sasa ambao ni kikosi utakaokutana nao, hao wamebeba hatima, wamebeba nguvu ya kubadilisha hatima yako. Hasa kwa kuwa mara nyingi hatujui, tunalizika.
Na hao watu huwezi kukutana nao kwa kuomba kwamba Mungu nikutanishe nao tu. No, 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 no. Kwa kutafuta mwelekeo sahihi kwamba Mungu anataka upite namna gani. Na unapofuata ule mwelekeo na ile njia, hao watu unakutana nao. Muulize jirani yako, umekutana na watu gani wewe? Sasa utasikia mtu anakuambia nimekutana na pasua kichwa, nimekutana na majitu mtumishi, nimekutana na mashetani watu. Yaani kila ninayekutana naye tu ananikwamisha. Kwa namwambia binti mmoja anasema, mtumishi, nimeumizwa nikaumia mpaka ile pointi ya mwisho anasema, kwa sababu kila anayetokea tu anaharibu maisha yangu. Mpaka nikajiuliza, sasa wewe mtoto binti mzuri namna hii, unafanya kazi, unakuwaje tu unaingia kila mtu tu kwenye mahusiano unampa mwili wako, alafu huku unasali? Anaingia tu kwenye mahusiano. Na mpaka nimeshangaa hii kitu. Mnisikilize nyinyi wadada wa kanda ya Ziwa. Na hii rondi inawasumbua sana. Watu wanasali, ule binti mzuri jamani, anaimba plays vizuri, alafu unampa mwanaume mwili. Ya unatoa tu mwili nao imekuwa ni kama andazi. Unatoa tu ni kama vile sio kitu. Unajua thamani ya mwili wewe? Mwili huu, mwili. Kwa sababu mwili usipokuwepo roho yako haipo duniani. Huu mwili. Wewe unafikiri kwa nini mpaka Mungu mwenyewe anautaka huu mwili? Watu wanasema, Mungu tu anaangalia moyo. Sikiliza nikwambie. Mungu anautaka huu mwili kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtu, ni roho kabisa, ni nafsi, lakini haina mwili. Ili aweze kuoperate duniani lazima atumie mwili wako. Sasa hata utumiaje mwili ambao unautoa kama chips? Sijui unanielewa kitu unazungumza. Eti kisa tuko kwenye mahusiano, unajua tumependana, oh I love him, I love him, I love you, love him. Na kijana mwingine, yani na mpaka najiuliza, Mungu saidia kizazi chetu. Yani saizi tuna vijana ambao sijui network zilikufaga wapi. Unamvulia binti suruali, unaelewa kushusha suruali maana yake? Suruali. Binti ambaye hata kuwa hata mke wako, unashusha suruali. Unaelewa? Unaelewa unachouza? Unaziuza nguvu zako. Unauza akili yako. Unauza nafsi yako. Unauza maono makubwa sana ambayo Mungu alikukusudia. Ndio maana watu wanafikiri hatari iko kwa mabinti. Tunataka nikwambie kijana wa kiume, una hatari kubwa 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 sana. Kwa sababu unaposhusha suruali yako kutembea na binti, huwezi elewa leo. Unauza nguvu zako, nguvu zako. Unawapa wageni nguvu zako. Wale watoto wako wazuri walioko kwenye kiuno chako, na wao unawazinisha, alafu unawaambukiza tabia ambayo itashindana nao kwenye maisha yao. Unauza akili. Ndio maana vijana wengi wana elimu lakini hawana akili. Vijana wa kiume wengi wamesoma, wana elimu lakini akili hamna. Huwezi kuvulia nguo wanawake ukabaki na akili, haiwezekani. Hata ungekuwa mtumishi, Ikiwa unavua nguo kwa ajili ya wanawake, ndio maana Ayubu, ndio maana ni Ayubu, ni Sulemani anasema, ni Ayubu bila shaka, anasema nimeweka agano na macho yangu nisimwangalie mwanamke. Ameweka agano na macho, ameweka agano na macho. Maana yake macho haya huwa unaweza ukayawekea maagano kwa Mungu. Hayatamuona mwanamke kwa kumtamani, hata yangemwangaliaje hayatamuona kwa kumtamani. Lakini macho ya wengi, mpaka mabinti, mpaka wanawake, mpaka wanaume, mpaka wababa, roho ya tamaa imeyashika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo yanapoona, yanachotafsiri ni tamaa tu, yanatafsiri tamaa tu. Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Ukishafikia mahali hapo, huwezi kukutana na hawa niliyokuambia kwenye Biblia. Utaishia kulukaluka na kusema Yesu ni Bwana, Yesu anaweza, Yesu anatupenda, Yesu anatujali, Yesu nini. Unakuwa kama CCM na Chadema na ACT. Unakuwa kama mwanasiasa tu, unapiga kelele nyingi, alafu ukweli asilimia 0.5. Unakuwa muongo muongo, hutaweza kukutana naye. Na watu wengi hawajui. Ndio sababu unakuta Yesu amesharejesha yale maisha, lakini hatunayo. Amerejesha baraka, na alipozirejesha akaziweka, hakuziweka mahali pengine popote. Unafikiri angekurudishia kwa akili yako hiyo, si shetani angeshachukua tena? Kwani wakati ule mamlaka yote si mtu ndiye aliyempa shetani? Adamu aliuza uzaliwa wake wa kwanza na mamlaka yote aliyopewa na Mungu ya kutawala uumbaji wa Mungu, alimpa shetani. Alipoasi akatii sauti ya shetani, akawa chini ya shetani, akapindua utawala wake, akamkabidhi shetani. Sasa Yesu, Adamu wa pili, alipokufa akafufuka, akarejesha ule utawala, akarejesha baraka, akarejesha ile nguvu ya kumiliki na kutawala, akarejesha yale maisha. Alipoyarejesha hakuyaleta kwako, akaenda kuyaweka kwenye ulimwengu wa roho, akayatunza pale, ili sasa kila atakayemwamini Yesu, na ukiangalia baraka zote ziko ndani yake katika ulimwengu wa roho, ili kila atakayemwamini Yesu awe na uwezo wa kuaccess. Yani tayari unakuwa na ATM card ya kudraw kwenye ulimwengu wa roho. Unakuwa na uwezo wa kuchukua sasa zile baraka, maana yake ziko tayari. Hamjasoma Efeso 1:3? Ziko tayari katika ulimwengu wa roho. Ameshatubariki, sio atatubariki, ameshatubariki, ameshatubariki, ameshabariki afya yako, ameshabariki watoto wako, ameshabariki. Ameziweka wapi baraka? Kwenye benki inaitwa ulimwengu wa roho. Angeziweka, angekupa moja kwa moja mkononi, ungenyang'anya. Ndio maana shetani anashindwa kunyang'anya sasa. Na kule alikoziweka hajazifungia peupe, kazifungia Ndani yake. Shetani anaweza akaenda ndani ya Yesu akachukua. Kwa hiyo na sisi tunapookoka, si tu Yesu anaingia ndani, lakini na sisi tunaingia ndani yake. Ndio maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uzima wetu ndani yake. Jesus, kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo huko ndani si tu tunakuwa na uzima, lakini tunakuwa na baraka zote za rohoni, za rohoni, za rohoni, za rohoni, za rohoni. Sasa unapoendelea kuishi haya maisha, unazini, unafanya nini, unafanya hivi, unafanya hivi, unatenda dhambi hivi na hivi, angalia kinachotokea. Unachopoteza ni mwelekeo, lakini baraka ziko pale pale. Kwa hiyo wewe ndiye unayejiondoa kwa Mungu, wewe ndiye unayejipoteza kwa Mungu, lakini Mungu ameweka vitu vyake pale pale. Ndio sababu nakufundisha juu ya mwelekeo. Wale waliokuwepo juzi nilikwambia jambo la kwanza linalokuharibu, linaloleta uharibifu, nilisema dhambi, si ndio? Amen. Jambo la pili ambalo nimelieleza hapa kipande chake kidogo ni mwili wako. Sema mwili. Unaona tukisema mwili, shika hivi. Hicho kimwili unachokishika hicho ndio kinaweza pia kukupoteza, kwa sababu viko viungo kwenye mwili wako vinaweza kutumika kama silaha kwa ya dhambi. Vinaweza kutumiwa vibaya. Nisikia mtu mmoja anahubiri kwenye mtandao akasema kuna sehemu huwa haziokoki. Mlimfuatilia? Unaelewa? Sijui kafikiri alikuwa anatania, ndivyo anavyoona ndani yake. Watu wa namna hiyo unagundua mwili umemshinda. Mwili umemshinda. Mwili umefanya nini? Umemshinda. Kwa hiyo mwili huwa unatuondoa. Kuna mwili, sawa eh? Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 21. Mwili unashindana na roho. Andika tu kwa sababu na mimi nimemaliza hapa. Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 21. Walio wa Kristo kule chini utaona anasema wameusurubisha mwili na tamaa zake. Lugha nyepesi ya tamaa, matamanio yake. Umwili una matamanio yake. Sasa walio wa Kristo wameupa suruba mpaka ukasema naam, sasa nakubaliana na kile roho unavyosema. Huu mwili unashindana na roho yako, unashindana pia na Roho Mtakatifu. Andika kifungu kingine, Warumi 8 mstari wa 3 mpaka wa 8. Utaona kuna sheria ya mwili na sheria ya roho. Mwili wenyewe unawaza mauti mauti tu. Na watu wote wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu, kwa sababu mwili sheria yake ni uadui na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Watu wote wanaoufuata mwili hawawezi kumpendeza nani? Mwili. Sasa nitakueleza kidogo kesho pointi nyingine kadhaa. Mwili nitakueleza kesho. Na ndio maana kwa nini Paulo anasema vitoeni viungo vyenu, vitoeni, vitoeni. Unaelewa maana ya kuvitoa? Maana yake unavitoa sadaka. Vitoeni viungo vyenu kwa nani? Kwa nani? Anataka mvitoe viungo vyenu kwa Mungu. Viungo. Hakuwa anasema viungo vingine, viungo vya mwili wako. Lile neno vitoeni maana yake mviweke wakfu kwa Bwana, viwe mali ya nani? Kwa sababu Mungu akitawala macho yako anaachilia upako kwenye macho yako. Kwa hiyo macho yako yatakuwa yanalazimika kuona Mungu anachotaka aone, zaidi ya hicho hawezi.
Na viungo vyote, kiungo kinakusumbua cha mwili wako kitoe kwa Mungu, kiweke wakfu kwa Bwana. Miguu yako haikaliki ndani. Unajua miguu yenyewe hiyo inasumbua. Mtu amekaa ndani, miguu inamwambia nyenyuka, twende tukatembee. Sasa wewe unatafuta nini? Nilikuwa napita pita tu, nilikuwa natembea tembea tu, nimeona ninyoshe miguu. Umeona? Yaani miguu imemwambia twende tukatunyoshe. Lakini ukiweka wakfu kwa Bwana, miguu itaenda kule ambako Mungu anataka uende. Isikotaka uende, Mungu asikotaka uende, miguu itakuwa mizito kunyanyuka. Mtu anakuambia twende, lakini nasikia uvivu. Twende. Sio kwamba unasikia uvivu, miguu haikubali kwenda. Kwa sababu huko unakotakiwa kwenda sio mahali sahihi. Unaweza ukaenda guest kama una miguu. Unaweza ukaenda guest eti kama una miguu. Na huku mjini nilikuwa naona kuna guest nyingine unakuta zimejengwa mahali mpaka unajiuliza hivi mtu atakuja kulala huku kweli? Alafu imeandikwa guest house. Hii ni guest house au ni guest ya wenyeji? Na tena guest hizo za huko uchochoroni ndo zinatumiwaga sana na Wakristo ili asionekane. Na sasa watu hawaogopi hata kuonekana, wako wazi tu, wako huru. Miguu. Ndio maana hata shetani watu hawajajua viungo hivi. Ndio maana hata shetani akitaka hata kuharibu nafsi yako au kuharibu maisha yako ya kiroho, anaweza akatumia miguu yako. Mawakala wanajua, wachawi wanajua, wanachota nyayo zako kwa mguu. Wewe unaona mguu umekanyaga, wanachota nyayo zako, lakini wanachotafuta ni kuwinda nafsi yako, waitegee mtego, waharibu ndani yako, ujikute umefungwa. Kumbe walichota nyayo kwenye mguu wako. Sasa unafikiri hivi viungo ni vya kawaida, lakini kama miguu yako amekabidhiwa Mungu, wakichota nyayo waambie wapeleke kwa mganga, utasikia mganga anachowajibu. Anasema mmeleta miguu yake. Kwanza wasemi mmeleta mchanga. Wewe unaona ni mchanga umechotwa. Mganga anasema mmeniletea miguu yake, weka hapa. Sio mchanga. Miguu yake weka. Anapoweka ile miguu, mmeleta miguu gani? Ondoka. Miguu gani mmeleta? Mnaniletea balaa nyinyi. Nyinyi mnalaana. Kwa nini anasema ondoka? Ile miguu aliyochota ni miguu iliyowekwa wakfu kwa Bwana. Ukichota umechota nyayo za Yesu mwenyewe kabla ya nyayo za mtu. Kuna mtu ananielewa anachosema? Sasa miguu yako iko open, open. Ndio maana hata ukikanyaga mahali unashindwa kupamiliki. Bwana amesema popote utakapokanyaga pamekuwa pa kwetu, pa kwako. Mwili wako nana na umiliki. Unajua Bwana huwa anaachilia upako, ishara ya kwamba hicho kitu ni cha Bwana, hicho kitu ni cha Mungu. Upako unakuja juu yake. Kwa ukiweka wakfu miguu kwa Mungu, upako unakuja kwenye miguu yako. Kwa unapokanyaga, haikanyagi miguu ya kawaida, lakini kuna upako kwenye hiyo miguu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna sehemu ukikanyaga wanakuambia ondoka, unatuharibia mambo yetu. Kwa nini wanasema unatuharibia mambo yetu? Miguu yako imebeba moto. Kwa sababu huwezi kuunganishwa na Mungu alafu miguu yako ikabaki kuwa ya binadamu wa kawaida. Inabeba ishara za moto. Oh my God, kuna mtu anaanza kunielewa. Umenielewa? Umenielewa? Sasa ukishavurugwa tu namna hiyo, mwili unakusumbua, na wengi miili inasumbua. Wengine masikio yake, yani asiposikia umbea, ai, yani leo hata hawajaniletea habari, yani hata sijisikii vizuri. Kwa nini hujisikii vizuri? Hawajaniletea habari. Yani masikio yake yameharibika, yanataka umbea tu. Bila umbea usingizi hatapata. Anaanza kutafuta kwenye YouTube, hivi hakuna udaku. Wewe unafikiri kuna watu wananunuaga magazeti ya udaku kwa kuwa wanapenda? Yani kuna masikio yanataka umbea, asipopata udaku hatalala. Umeelewa vizuri? Hajatoa masikio yake kwa Bwana. Ndio maana miili yetu ni hatari. Watu mnakemea shetani, kumbe hujajua mwili wako usipowekwa wakfu kwa Mungu, Mungu akaumiliki, utakusumbua sana.
Na hasa kama wewe ni kijana, hata kama ni mama, hata kama ni mzee. Umeona nimetaja kwenye maeneo yote. Utakusumbua kwa sababu shetani anaweza akautumia huo huo. Kwa sababu hauna mmiliki. Utarogwa, utarogeka. Shetani anaweza akautumia huo huo. Ndio unasikia mtu anakuambia nililala nimekuja kuchanja chale. Mtu anagusaje mwili wako? Ndio unasikia binti amelala ametembea na mwanaume asiyemjua kwenye ndoto. Mtu anaukaribiaje mwili? Maana yake there is no protection. Hakuna ulinzi kwenye mwili wako. Hakuna chapa za Kristo ambazo Paulo anasema msinitabishe kuanzia sasa. Kuomba Yesu nisaidie tu. Hadi wanaume vijana inawatokea na mpaka watu wazima, ameoa lakini inamtokea. Mlango ulikuwa ni nini? Mwili. Mwili wako hauna protection. Hivyo viungo shetani anavitumia na Mungu naye anavihitaji hivyo hivyo. Kwa sababu hivyo viungo Mungu aliviweka kwa ajili yake na kwa ajili yako. Hivyo viungo anapotaka kumuumba mtu ndani ya tumbo lako anavitumia hivyo viungo. Sasa na shetani naye anatumia hivyo hivyo, na hasa unapojiachilia. Umeona ile niliyoambia mabinti na wanaume na wanaume na wanawake, unapoenda kufanya zinaa, unapofanya zinaa, unaelewa maana yake. Moja ya eneo unalifungua libaki open, no protection, ni eneo hilo linalotumika kufanya zinaa. Usifikiri mapepo yataacha kuja nayo kudandia hapo hapo nayo kusema na sisi tunamuoa, na sisi tunamuoa, na sisi tunamuoa. Kwa sababu havijawekwa wakfu kwa Bwana. Ndio nashangaa mtu anaimba praise haleluya osa. Na ndio maana wadada wa praise mwe mnajitahidi kuvaa. Kuna watu mtakuwa mnabadilisha step zao hapa. Haleluya osana, haleluya osana. Mambo yameharibika. Unafikiri mbona step za kuinama zimetoka wapi tena? Yesu anaweza. Anaenda kukaa kimya kimya. Viungo havijatolewa kwa Bwana. Kwa hiyo vikikutana na mazingira yoyote vina react hata ambayo sio sahihi. Kuna mtu amenielewa sasa. Umeelewa jioni ya leo? Na watu wanasumbuliwa sana, hawajui chanzo, hawajui wafanyeje. Umepata maarifa? Umeelewa sasa? Na ndio sababu kesho moja ya maombi tutakaokuwa tunaomba ni kuviweka viungo vyetu kwa Bwana. Na kama kuna maroho yamepita, kuna hali fulani inatusumbua hapo, tutaachilia damu ya Yesu na nguvu za Bwana ili hiyo hali ya kuonewa iondoke kwenye viungo hivyo, Bwana apate kuvimiliki. Karabashi. Simama kwa miguu yako, simama. Anza kuona mambo makubwa kuliko uliyokuwa unaona ukiwa peke yako. Ujue huyo mtu a right person. Binti, huwezi kukutana na mwanaume amekupenda, ana kila kitu, lakini ghafla unapoanza kuingia naye kwenye relation, unaanza kukuta kuna vitu vinapungua ndani yako. Unajaribu kukemea mapepo, unajaribu kukemea nguvu za giza, amna. Unagundua umekutana na watu ambao ni long company. Company ambao sio sahihi, watu ambao sio sahihi. Hayo mambo yako hadi kwenye familia, hadi kwa mama, hadi kwenye biashara, hadi kwenye kila maeneo yapo. Na kwa nini unakutana nao? Kwa sababu hakuna mtu asiye sahihi anayeweza kukaa kwenye njia ya Mungu. Akikaa hatakuwa na uwezo wa kusimama. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua, hata kuwepo yoyote atakayesimama mbele yako. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusimama kwenye njia ya Mungu akakuzuia. Ukiona watu wanakuzuia, jaribu kutakuangalia mwelekeo. Mwelekeo unaopita ni sahihi. Unatembea kwenye njia za Mungu, umebeba maagizo yake, unaongozwa na yeye. Ukishaangalia vitu hivyo utagundua uko kwenye wrong direction, uko kwenye mwelekeo ambao sio sahihi. Na ukishajua, unatakiwa ukae chini uanze kutafuta uso wa Bwana. Na nitakuonyesha huko mbele vitu vinavyoweza kukuonyesha mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Na itakuwa rahisi kujua kabisa kwamba kumbe mimi natakiwa kuelekea hivi, Kumbe mimi natakiwa kwenda. Ukishaanza kuviishi hivyo vitu nitakavyokueleza, na baada ya hapo utashangaa kuna watu ambao sio sahihi wanakuachia tu wenyewe, wanaondoka. Hawatakaa. Hawatakaa. Wanaweza kukaa kwa muda lakini hawatakaa milele. Wataondoka. Na watu sahihi wanaanza kuja kwenye maisha yako. Jesus, nataka tuombe. Karabashikilia. Funika macho yako. Haya. Karabasaka. Funika macho yako usiondoke, nataka tuombe dakika moja tu. Karabasikilia tarabas. Nilikuwa namuombea dada mmoja ambaye alikuwa ametelekezwa na mume wake kwa sababu hazai watoto. Yale maroho yanasema hata yule mwanamke wa pili ambaye yule mwanaume anaye ni sisi tumempa. Kwa kumbe kuna watu wanaweza kuletwa kwako na mashetani ili kuharibu maisha yako, ili kukutoa kwenye mwelekeo. Wengine wanaweza kuletwa kwako na mapepo ili kukuondoa kwenye njia. Na ukishaondoka kwenye njia tayari assignment yao imeshakamilika, kazi yao imekamilika. Kwa nilipokuwa namuombea yale mapepo yakasema hata yule mwanamke ambaye yule mume wake ameoa ni sisi tumempatia. Kwa hiyo yalimleta mtu kwenye ndoa ili yule mtu aweze kuharibu ndoa ya yule dada. Ndio maana ni muhimu kutembea kwenye mwelekeo sahihi. Kuna watu unaweza kuwa umekutana nao hawajaletwa na Mungu kwako, wameletwa na shetani ili kukuzofisha, ili kukuharibu mwelekeo wako, kuondoa hali ya kumcha Mungu ndani yako. Na watu wa namna hiyo watakuwa wanapinga kila kitu kilichobeba kweli sahihi. Ndio maana lazima uwe na macho ya kuangalia huyu ni mtu wa namna gani, mtu wa namna gani. Sisi wengine ambao tunafanya kazi na watu wengi ya kihuduma, tunafanya kazi na watu wa aina mbalimbali, watu wa kamati, watu wa timu, kamati mbalimbali zinakuwepo, na wengine ambao ni nje ya kamati lakini wanakuwa wanafanya kazi kwa ajili ya huduma maeneo mbalimbali. Kwa ni rahisi kuwajua watu, ni rahisi kuipata hii elimu na kuijua. Na wengine unakuwa unawapa tu muda kwamba fulani hatakuwepo miaka ijayo, fulani hatakuwepo. Wala sio kwamba utamuondoa kwamba nimekuondoa. Mungu atamuondoa kwa sababu anakuwa sio sahihi. Oh my God, funika macho yako, nyanyua mikono yako juu. Karabashikirianda. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa kuna mtu unataka kumhudumia hapa, unataka kumsaidia. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako, nami nimejua kabisa kwamba kuna watu huwa unawaweka kwenye njia, kwenye mwelekeo sahihi ambao umempa mwanadamu chini ya jua. E Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako, nimenyenyua mikono yangu, ishara ya kusalenda na kunyenyekea mbele za macho yako. Unirehemu e Bwana, unihurumie e Bwana, kwa namna yoyote ile ambayo nilikengeuka, sijatembea kwenye mwelekeo sahihi wa maisha yangu, nimeenenda kinyume na wewe, nikakutana na watu wasio sahihi kwenye maisha yangu. Wengine niliwaamini kwa sababu tunasali nao, wengine niliwaamini kwa sababu tunafanya kazi pamoja nao, nikaambatana nao, lakini e Bwana, wameishia kunikengeusha, wameishia kunikwamisha, hawajanionyesha njia ya kupita, wamekuwa kikwazo kwenye maisha yangu. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, unitakase tena, unisafishe tena, unirejeshe tena kwenye mwelekeo
Sahihi wa maisha yangu kiroho, kiuchumi, kifamilia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na yeyote aliyeletwa kwenye maisha yangu na mapepo na mizimu na mashetani, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru huo muunganiko kwenye ulimwengu wa roho kuvunjika sasa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yeyote asiye sahihi kwenye maisha yangu anaachia maisha yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na kila kilichoharibika kwenye maisha yangu kipate kurejea jioni ya leo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, jiombee sasa, jiombee, jiombee dakika chache, na andaa sadaka yako wakati unajiombea. Jiombee sasa, jiombee.
Pita mahali pagumu leo kwa sababu ya hao watu ambao shetani aliwaleta kwenye maisha yao. Kuna vijana wamekwama, hawaoni tena maono kwa sababu ya kampani na watu waliokutana nao ambao Mungu hakuwaleta, lakini shetani aliwaleta kwao. Oh, jioni ya leo, jioni ya leo ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye maisha yako. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Watu wote ambao shetani aliwaleta, hao maajenti ambao wamekuwa karibu na wewe, oh, wameng'ang'ania maisha yako, jioni ya leo wanaachia maisha yako. Jioni ya leo ninawatenga kwenye ulimwengu wa roho hao maajenti ambao wamekuwa karibu na familia yako, jioni ya leo ninawatenga kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la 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 Yesu aliye hai. Karabasana. Ingia kuomba, endelea kuomba kidogo, maanisha kuomba, maanisha kuomba. Kuna jambo linatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu Roho wa Bwana anawasaidia, kuna watu Roho wa Bwana anawasaidia. Nguvu inakujilia mahali ulipo, na Bwana anakusaidia kwenye ulimwengu wa roho. Haya mambo hayawezekani kwa jinsi ya mwili, lakini kwa Bwana.